Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye. Au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Yesu, ninakutukuza na kuinua. Baraka zako ziwe juu yao. Wazazi hao wanaobariki watoto, Yesu uwainue na uwafanikishe. Kwa kuwa ahadi hii ni ahadi ya baraka, nami natamka ahadi hii ishuke katika maisha yao na watoto wao, na wapate kupokea mema. Mbingu zisikie, anga lisikie, ardhi isikie, ukoo usikie, kila eneo ya kwamba mtoto wake huyu ni uzao wa Yesu. Nami natamka baraka na mema, na kwenye ibada Yesu uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Amen.
Amen.
Kaeni sasa. Kaa kwenye viti. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza, tuanze mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 25.
Ndiyo. Ninasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 25, na ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana Yesu. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana Yesu dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sintakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana Yesu, akae huko daima. Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Bwana Yesu na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu
Ng'ombe watatu,
na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana Yesu huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo
Alikuwa mtoto 25.
mdogo. 25. Nao wakamchinja huyo
Wakachinja nini?
ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli.
Ng'ombe. Alafu wakamleta mtoto kwa Eli.
Akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe
Ndio. Yuko madhabahuni sasa.
hapa nikimwomba Bwana Yesu. Naliomba nipewe mtoto huyu.
Wangapi waliomba wapewe mtoto au wengine wanakujaga tu? Sema amen.
Amen.
Endelea.
Bwana Yesu akanipa dua yangu niliyomwomba.
Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana Yesu mtoto huyu.
Mko tayari kumpa Yesu huyo mtoto? Amen.
Amen.
Ehe.
Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana Yesu, naye akamwabudu Bwana Yesu huko kwenye madhabahu.
Ehe. Hana alitoa mtoto wake madhabahuni kwa kuhani Eli.
Ndiyo. Amen.
Haimaanishi alikuwa mlei ndo akamwacha kwa mchungaji akaondoka. Inasema naye akaendelea kuabudu huko.
Huko.
Maana yake alimkabidhi mtoto madhabahuni, lakini alipomkabidhi yule mtoto madhabahuni naye akaendelea kuabudu na mtoto wake, wakisimama pamoja na kuhani Eli mpaka mtoto alipokuwa, na baadaye yule mtoto akaja kufanyika kuwa baraka katika eneo la utumishi.
Amen. Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Baada ya kumweka mtoto wakfu, ilikuwa wajibu wazazi kumlea katika njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Hata wakati wa Agano Jipya wazazi walitaka watoto wao wabarikiwe. Akina mama walipeleka watoto wao kwa Yesu ili wabarikiwe, sio kubatizwa. Yesu aliwapongeza wazazi walipowaleta watoto wao kwake, akawabariki baada ya kuwatetea kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu. Lakini waacheni watoto wadogo waje kwangu maana yake ni kubarikiwa na sio kubatizwa. Hakuna mahali popote kwenye Biblia watoto wadogo walibatizwa. Hakuna kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu hakuna. Lakini tunaona watu wazima, hata Yesu mwenyewe akiwa mtu mzima alibatizwa, lakini alipokuwa mdogo katika umbo la kitoto kama Biblia inavyosema alibarikiwa. Sawa sawa na Mathayo 19 mstari wa 13 na 15, Marko sura ya 10, 13 hadi 16. Hata leo Yesu ni yeye yule yule, anafurahia wazazi wanaowapeleka watoto wao kwake na kuchukizwa na wale wanaowazuia watoto wao wasiende kwa Yesu. Mzazi anayempa mtoto wake mahitaji ya chakula au ya mwili bila kumfikisha kwa Yesu ili apate baraka za Yesu rohoni na maishani mwake, bado hujampa kitu cha maana hasa katika maisha ya mtoto wako. Akina nani wana wajibu wa kupeleka watoto katika madhabahu? Walio na wajibu wa kuwapeleka watoto kwa Yesu, yani madhabahuni, ni wazazi wao. Sawa sawa na kitabu hapa, naomba tusome hapa ili muelewe. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari ule wa 13
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari wa 13. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
na 14.
Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini,
Mwanamke ambaye ana mume wake haamini mambo ya wokovu, hataki.
na mume huyo anakubali kukaa naye,
Na huyo mume hataki mke wake aokoke, lakini yeye anataka kukaa na mke wake.
asimwache mumewe.
Ehe.
Kwa maana yule mume asiyeamini
Yule mume asiyeamini
hutakaswa katika mkewe,
hutakaswa kwa mkewe,
na yule mke asiyeamini
na yule mke ambaye haamini naye
hutakaswa katika mumewe.
hutakaswa kwa mumewe.
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Amen.
Baraka ya watoto. Sasa kama mume amekataa kuokoka, amekataa wokovu, au mke amekataa wokovu, kwa watoto wako ndo waende jehanamu? Haiwezekani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo mzazi yote anao wajibu wa kumleta mtoto wake kwa Yesu. Ijapokuwa si vizuri sana baba amwachie mke au mke amwachie baba peke yake, lakini kama hana utayari, basi ni vizuri mzazi mmojawapo asimame kwa ajili ya kuruhusu baraka katika familia.
Ndiyo.
Hivi unajua huyo mtoto sio wa kwako. Sio wa kwako kwa maana sio kwamba hujamzaa wewe.
Kama ni mume, nikisema sio wa kwako haina maana kwamba mke wako alikuibia huyo mke sio wa kwako, sina maana. Mtoto sio wa kwako, sina maana hiyo. Nachosema mtoto huyu sio wa kwako ni mali ya Yesu. Hivi mimi niwaulize swali, labda nitapunguza makali kidogo ya maneno, lakini wewe umejiulizaje mtu mpaka mtu anakuwa mpaka, yani inakuwaje kuwaje mpaka mtu anaanza kuota mikono, miguu, kichwa, miguu, eh? Nani alienda kutengeneza? Yesu ndiye muumbaji. Umeelewa?
Amen.
Uumbaji ni wa Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na shetani hajawahi kuumba, isipokuwa shetani anaweka roho chafu.
Amina.
Kwa unakuta katoto kanazaliwa lakini ni kajini. Jini sio mwili, roho ya jini.
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri sana unapopata mtoto akisha unambariki.
Amina.
Kwa nini mtoto abarikiwe? Hili ndio swali kubwa na kujibu. Kwa nini mtoto abarikiwe? Hapa naomba kila mtu anisikilize. Mtoto anabarikiwa kwa sababu anazaliwa na roho ya dunia. Ndio maana akizaliwa tu kwanza kanalia, kanafinywa kwanza, kanalia. Roho ya dunia ni kutoa machozi. Lakini nakuombea wewe usiwe unatoa machozi kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwe mtu wa kulia tu kila siku.
Amina.
Unalia kwenye ndoa, unalia kwenye biashara, unalia kwenye afya. Ninafuta machozi kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninaanza ibada hii ya kuweka watoto wakfu, na nguvu zako na baraka zako ziwe juu yao, na upate kuwatendea mema leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mko tayari kuniruhusu kuchukua mtoto wenu na kumbariki? Kanisa, mko tayari nimbariki Amani? Ninyi mashahidi mbele za Yesu. Mko tayari? Basi nami kwa mamlaka ya Yesu Kristo ninamchukua mtoto wenu. Weka dhabihu yake hapo juu. Bwana Yesu, Mungu mkuu aliye hai, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Leo hii nimemchukua mtoto Amani juu ya madhabahu ya uzima na amani. Ninamtenganisha na kila roho na kila maagano na kila miungu na falme za ukoo, hazina mamlaka juu ya maisha yake. Leo inakutangazia amani. Yesu akuzidishe, Yesu akuongeze, Yesu akubariki kuishi kwako. Ninafuta magonjwa, ninafuta laana, ninafuta mikosi, ninafuta vifo visivyokuwa vifo vya kwenye ujana, vya kwenye utoto. Uishi maisha marefu hadi uzeeni. Ninatamka baraka na uzima, na hii dhabihu waliotoa wazazi wako iwateketeze wachawi, iteketeze mizimu, iteketeze maagano na kila roho zote za ufuatiliaji. Asante Bwana Yesu, nami nakuinua na kutukuza. Nami namruhusu sasa Amani aishi maisha ya ushindi, na madhabahu ya uzima na amani ipate kumbariki siku zote. Na sadaka yako hii Amani waliotoa wazazi wako inene mema kwa ajili yako. Pokea kuanzia sasa na imekuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Amen. Tayari nimebariki mtoto wenu. Ninamkabidhi huyu mtoto kwenu. Mumlee na aishi katika malezi ya baraka chini ya madhabahu ya uzima na amani. Yesu awabariki na awatendee mema. Vigelegele na makofi. Pigeni magoti. Shikeni mikono.
Bwana Yesu, ninakutukuza na kuinua. Leo hii Paulo na Martha wamebariki mtoto wao Amani. Nami natamka baraka za Yesu ziwe juu yao na watendee mema. Na familia hii Yesu imebarikiwa kupitia mtoto wao aliyebarikiwa leo, na imekuwa kwenu kwa jina la Yesu Kristo, na baraka za Yesu ziwe juu ya Amani. Amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu, Mungu mkuu ya hai, wewe ni Mungu mwaminifu. Ninatamka mema na baraka kwa ajili ya Linda Eli. Tazama leo Yesu, juu ya madhabahu ya uzima na amani, mtoto huyu awe katika mikono yako, nami nambariki kupitia mikono yako. Baraka za Yesu ziwe juu yake. Ninafuta laana za ukoo, mikosi ya ukoo, maagano ya ukoo, na roho ya dunia haina nafasi, bali roho ya Yesu ikae ndani yake, azidi kuona baraka, azidi kukua akastawi. Hata kama kuwa mtu mzima, abarikiwe, afanikiwe, awe katika nyumba ya baraka, awe katika mema, ainuliwe, kizazi chake kibarikiwe, maisha yake yabarikiwe, abarikiwe katika elimu na kila eneo la maisha yake. Nami nakubariki Linda Eli, na dhabihu ulioshika inene mema katika maisha yako, ufanikiwe na ustawi, na baraka za Yesu ziwe juu yako siku zote. Nami nakubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu mkuu. Pokea na imekuwa kwako Linda, na hii sadaka ya kubarikiwa kwako inene mema na ikufuate siku zote. Amen. Simama hapo sasa. Mko tayari Louis apate kubarikiwa? Na mko tayari kumlea Louis katika mapenzi ya Yesu na kumtunza juu ya madhabahu ya uzima na amani? Bwana Yesu, ninambariki Louis leo Efesto juu ya madhabahu ya uzima na amani. Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, uwe pamoja naye, umtendee mema, umbarikie, umfanikishe katika kukua kwake, awe wa baraka juu ya dunia hii. Ninavunja roho ya dunia, roho za ukoo, mizimu ya ukoo, kila mikataba na falme zote za giza hazina nafasi juu yake, bali kwa mkono wako Yesu apate kubarikiwa leo hii, na mikono yako ipate kumlinda na ipate kumtetea. Nami natamka baraka maishani mwake, katika kukua kwake, katika elimu, katika vizazi na kila eneo la maisha yake. Ninakutamkia Louis, pokea baraka za Yesu, na hii dhabihu ulioshika inene mema kwa ajili yako, na Yesu akuzidishe na akubariki na akufanikishe. Nami naamuru kuanzia sasa, umebarikiwa Louis, na imekuwa kwako, na Yesu amekutendea mema, na dhabihu yako inakufuata kwa ajili ya kunena mema. Amen. Haya. Pigeni magoti. Bwana Yesu, ninaibariki familia hii, uitendee mema ya Festo kwa ajili ya kubariki watoto wao Linda Eli pamoja na Louis. Baraka zako ziwe juu yao na upate kuwatendea mema na kuwafanikisha. Nami natamka mema na imekuwa kwako kuanzia sasa, na kwenu wote mmebarikiwa kupitia watoto hawa, na Yesu awafanye kuwa baraka. Amen. Maisha yake yajae baraka, kuishi kwake, kukua kwake, kuenenda kwake kuwe kwa baraka. Na ninatamka vizazi vyake na kizazi chake kibarikiwe, maisha yake yabarikiwe, akuwe na ongezeke kielimu, kiufahamu, katika kila nyanza zote. Ninambariki leo hii Dorcas kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Pokea baraka za Yesu na roho ya Yesu iwe juu yako, na Yesu akutendee mema. Sawa sawa na dhabihu ambayo umeitoa wazazi wako, inene mema na upokee baraka kuanzia sasa Dorcas, na imekuwa kwako. Nami natamka uko huru na Yesu yuko pamoja nawe siku zote. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, imekuwa kwako. Amen.
Ninawakabidhi mtoto huyu, mumlee katika malezi ya kiroho yaliyojaa baraka za Yesu. Amen. Bwana Yesu nawabariki wazazi hawa, wazazi wa Dorcas, watendee mema, maana leo hii wamebariki mtoto wao. Nami natamka mema kuanzia sasa kwa ajili ya Dorcas, familia hii na nyumba hii izidi kubarikiwa kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Amen. Bwana Yesu Mungu mkuu aliye hai, natamka mema na baraka na uzima na amani kwa ajili ya maisha yake leo Aristarko. Ninabatilisha jina la Arafat katika ulimwengu wa roho liokuwa limebeba mizimu na miungu ya ukoo toka kwa baba zake na familia na chochote katika ulimwengu wa roho kilichokuwa kimewekwa. Ninatamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu ya uzima na amani inene mema kwa ajili yako kuanzia sasa Aristarko. Uzidi kuona mkono wa Yesu na baraka za Yesu, ukue, uongezeke, ubarikiwe, ufanikiwe katika elimu, kizazi chako kibarikiwe, maisha yako yajae baraka. Nami natamka kuanzia sasa, na dhabihu ulio nayo ambayo mama yako ametoa, ninaamuru hii dhabihu ikubariki, ikufanikishe, ikuinue na ikutendee mema kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mkuu, pokea baraka kuanzia sasa Aristarko, na imekuwa kwako. Amen. Tupiga magoti. Bwana Yesu, tazama leo Salome amemtoa mtoto wake kwenye madhabahu na sasa anaenda kumlea akiwa wa madhabahu ya uzima na amani. Nami natamka baraka na mema na kibali na maisha yao yapate kubarikiwa kuanzia sasa. Imekuwa kwenu na Yesu amekutendea. Aristarko pamoja na mama yako Salome, imekuwa kwenu. Amen. Yesu Mungu mkuu ya hai, ninatamka mema na baraka kwa ajili ya Anderson Nelson siku hii ya leo. Madhabahu ya uzima na amani inene mema kwa ajili yake. Tazama, ninabatilisha kila roho ya dunia, kila mikataba, falme za ukoo, kila maroho yote ya uharibifu ninayakataa juu ya maisha yake, bali baraka za Yesu ziwe juu yake. Apokee mema, apokee kibali, kila hatua iliyo njema, kizazi chake kibarikiwe, maisha yake yabarikiwe katika elimu, katika kila eneo la maisha yake. Nami natamka dhabihu waliotoa wazazi wako na mama yako yuko hapa shahidi. Nami natamka wakati na saa hii ya kwamba dhabihu hii ikutetee, ikupiganie juu ya madhabahu ya uzima na amani, na baraka za Yesu ziwe juu yako. Nami nakubariki kuanzia sasa Anderson, na imekuwa kwako, nami nakuruhusu tumikie Yesu. Amen. Lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu mwaminifu aliye hai. Ninatamka mema leo hii kwa ajili ya Bill Gates, uwe pamoja naye. Tazama Yesu, ninatamka baraka, ninatamka uzima, natamka mema, maisha yake yabarikiwe, kizazi chake kibarikiwe katika elimu, katika mafanikio yote. Na natamka mizimu ya ukoo, falme za ukoo, miungu ya ukoo haina nafasi juu yake. Ninatamka uzima na amani. Bwana Yesu akubariki na akulinde Bill Gates, na mkono wa Yesu uwe juu yako, ufanikiwe na ustawi, na mkono wa Yesu ukutendee mema siku zote. Na dhabihu iliyotolewa ya wazazi wako pamoja na mama yako inene mema kwa ajili yako siku zote za maisha yako. Nami nimekubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tusimame. Bwana Yesu Mungu mkuu aliye hai, natamka baraka na mema kwa ajili ya wazazi hao waliobariki watoto wao, uwastawishe na uwabariki zaidi na kuwatendea mema, waishi katika maisha ya kukutukuza Yesu, wao na watoto wao wazidi kuona mkono wa Yesu, wazidi kuona baraka, wazidi kuona ushindi, wazidi kuona kibali, wazidi kuona mema yote. Nikitamka sasa na inakuwa kwao. Natamka maisha ya furaha, maisha ya amani, kibali cha Yesu juu yao. Yesu, Wakastawi, wakafanikiwe, na siku zote wazidi kuona baraka zako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu. Amen.